Nguvu na ukali kuliko upanga, upanga uwao wote, ukatoa kuwili la choma hata kuzigawanya nafsi na kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu li hai, lina nguvu na ukali kuliko upanga, upanga uwao wote, ukatoa kuwili la choma hata kuzigawanya nafsi na kutambua mawazo na makusudi ya moyo.
Heri asomaye na wale wasikiao neno hili na kuliweka moyoni, kwa kuwa wamefananishwa na mwenye hekima aliyejenga juu ya mwamba, naye hana shaka hata pepo zivume, maana msingi wake ni kwa Yesu. Heri asomaye na wale wasikiao neno hili na kuliweka moyoni, kwa kuwa wamefananishwa na mwenye hekima aliyejenga juu ya mwamba, naye hana shaka hata pepo zivume, maana msingi wake ni kwa Yesu. Tuitazame sheria kamilifu, tusifananishwe na mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga akaangamia. Aha, tuwe watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Tuitazame sheria kamilifu, tusifananishwe na mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga akaangamia. Aha, tuwe watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Heri asomaye na wale wasikiao neno hili na kuliweka moyoni, kwa kuwa wamefananishwa na mwenye hekima aliyejenga juu ya mwamba, naye hana shaka hata pepo zivume, maana msingi wake ni kwa Yesu. Heri asomaye na wale wasikiao neno hili na kuliweka moyoni, kwa kuwa wamefananishwa na mwenye hekima aliyejenga juu ya mwamba, naye hana shaka hata pepo zivume, maana msingi wake ni kwa Yesu. Heri asomaye na wale wasikiao neno hili na kuliweka moyoni, kwa kuwa wamefananishwa na mwenye hekima aliyejenga juu ya mwamba, naye hana shaka hata pepo zivume, maana msingi wake ni kwa Yesu. Heri asomaye na wale wasikiao neno hili na kuliweka moyoni, kwa kuwa wamefananishwa na mwenye hekima aliyejenga juu ya mwamba, naye hana shaka hata pepo zivume, maana msingi wake ni kwa Yesu.